Info Channel. Subscribe now.
Bwana, mambo vipi? Tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Subscribe hapo Gangana Info Channel. Yeah. Na tunazidi kuleta exclusive nyingi sana. Tulilibua hili la dogo kutoka zake Kongo na kumfuata Harmonize Tanzania, Dar es Salaam. Safari yake tumeshaisikia story yake. Sasa kilichotuleta hapa, tuliambiwa kwamba usiku huu saa 10, sasa hivi ni majira kwenye saa, naamini toka kwa saa ngapi hivi? Saa 5 hivi na nusu usiku tupo Gongo la Mboto. Saa 10 usiku dogo anasafiri, anavuka maji, anamfuata Harmonize. Harmonize kavuta waya, kamwelewa dogo, nauli zimeshatumwa hapa, safari ya kwenda Zanzibar. Inabidi kwanza tuzungumze kwanza furaha ile mmepokeaje na Harmonize kwanza kwa mara kwanza aliyopigia lini simu?
Harmonize kanipigia simu leo, ilikuwa mida kama ya saa 3 asubuhi kama sikosei. Ndio. Nimeona namba inaita, sijajua ni nani. Nikachukua simu nikapokea. Nikajua kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wananipigia simu. Baada ya taarifa watu kuiona, watu wengi sana wananipigia simu. Sasa nilipopigiwa simu nikajua ndo watu tu wale wale wananipigia simu, nikapokea, kaongea, kanisalimia, akajitambulisha, akaniambia mimi Harmonize. Da, yani alivyoniambia vile nilifurahi sana, nilishangilia. Nilishangilia sana, nikamwambia nimefurahi sana. Akaniambia ndio mimi Harmonize. Kwa hiyo nawatumia nauli kesho mje Zanzibar, kwa sababu sisi tupo Zanzibar huku tunafanya shooting. Kwa hiyo kesho nawatumia nauli, kesho asubuhi mje Zanzibar. Nikamwambia sawa.
Anaitwa Johari, ni mama ambaye ni kama tunaweza kusema mwenyeji wa Moses. Story ya kwanza tunaweza tunaijua, tunaikumbuka, ndio ambaye amempokea hapa. Na njia hii alikuwa anasafirishwa naenda zake huko Kigoma na kutokea zake huko Kongo, lakini mama akazuia akasema mpaka tumtafute Harmonize tuweze dogo aweze kutimiza kiu yake. Sidhani tu kama ni leo leo hii alafu leo leo ndo akaamua hivyo. Imepita kama siku 4-5 hivi, hakutokea ujumbe wote kutoka kwa kina Harmonize labda kwa ajili ya kuandaa kwamba tumepata taarifa nini, au ni leo leo ujumbe ulifika
Ni leo leo. Lakini kama ilikuwa siku ya juma ngapi kama sikosei. Kama siku baada ya kutuhoji wewe zilipita kama siku 3. Harmonize aliposti kwenye mtandao wake, ndio niliona.
kwenye Instagram? Of course yeye kweli.
Akasema dogo atafutwe, alipiwe hoteli, akae mpaka yeye atakaporudi kutoka Zanzibar mkute dogo. Pia nilivyoona vile nilifurahi sana.
Kwa hiyo vipi, mkafanya hivyo ama mliona kama pengine ni maneno tu hivi ama ilikuwaje? Bila simu, mtu ameandika tu kwenye Instagram, hamkuamini hilo?
Niliamini, nilisema kwa sababu ameshaandika hivyo, afu aliandika maneno mazuri sana. Kwa hiyo nilijua kivyovyote vile lazima atakuja.
Dogo akakaa kwenye hoteli ama ulikaa naye tu nyumbani?
Nilikaa naye nyumbani, hatukutafutwa. Ndio.
Okay. Na simu labda za nyumbani huko Kongo zilikuja?
Yaani nimepigiwa simu na watu wengi sana kutoka Kongo, nimepigiwa simu yani sehemu mbalimbali. Mpaka Ulaya watu wamenipigia simu.
Watu wanakwambiaje?
Watu wananiambia mama hongera sana, yani hongera, una moyo mzuri, umempokea huyo dogo. Yani watu wananipongeza sehemu mbalimbali, wananipongeza. Ndio.
Na babake hakupiga simu bado?
Babake hajapiga simu, na hisi babake sijui atakuwa labda hana simu ya nani au hapendi labda mambo ya mitandao, hajanipigia simu. Lakini kuna jamaa mmoja akanipigia simu kutoka Kongo Goma. Akaniambia naomba niongee na dogo huyo, anielekeze kwao ni wapi ili niende nikamtafute baba yake. Nikampa dogo simu akaongea naye akamuelekeza huko anavyojua wameongea kilugha chao.
Imepigwa Kikongo hiyo.
Imepigwa Kikongo. Dogo akamuelekeza akaongea kilugha chao. Baadaye alipomaliza kuongea akamwambia mpe mama simu, akanipa, akaniambia amenielekeza, nimepaelewa, kwa hiyo utaenda kupatafuta kwao. Alafu kuna jamaa mwingine tena ni mwimbaji wa Injili. Anaimbia Kenya. Ana mkono mmoja hivi. Naye kanipigia tena simu. Akaniambia mama, nimeona kwenye YouTube historia yenu na huyo mtoto kutoka Kongo. Nimefurahi sana mama, hongera sana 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 sana.
Kwa hiyo ambaye na mkono yule ni Solomon Mkubwa.
Solomon Mkubwa ndio.
Kafurahi sana.
Kafurahi sana, akanipigia simu akajitambulisha, akaniambia mimi ni Solomon Mkubwa, nikamwambia nakufahamu na kusikia nazisikia nyimbo zako. Akaniambia nimefurahi sana, nimeona kwenye mtandao, nimeona story yako wewe na huyo mtoto, yani nimefurahi, hongera sana mama.
Pamoja
Akaniambia lakini na mimi natokea Goma. Na mimi naomba niongee na huyo mtoto anielekeze. Pia naye nikampa akaongea na huyo mtoto akamuelekeza pia. Na mimi pia nikamwambia tena, nikamwambia tena kuna mtu mwingine kutoka Goma huko, naye kanipigia tena simu, kaniambia naye atawatafuta wazazi wake. Akaniambia basi naomba namba za huyo mtu Ili mimi niwasiliane naye ili iwe rahisi mimi na yeye tuwatafute wazazi wake, alafu sisi tutakujulisha wewe. Nikamwambia sawa.
Tumeona hata kwenye comment chini pale kwenye video watu wengi kutoka Kongo wamekuwa wakipongeza na wakitaka Harmonize aweze kujitokeza hivyo, lakini kuna wachache bado walikuwa na mashaka, walisema huyu mama ni mtu aina gani, mtu hamjui, anamweka tu nyumbani kwake hiyo. Hebu nawaambia nini, huyu ni mtoto wa aina gani tangu kipindi hiko?
Yaani ni mtoto mzuri sana, ana heshima, yani ni mpole, mtulivu, yani hana matatizo kabisa. Ndio.
Tayari ushapewa jina ni anti yako Harmonize nasikia.
Ndio.
Kwa hiyo ni familia ya Harmonize.
Wananiita anti yake Harmonize.
Na dogo hapa ameshakuwa star hapa mtaani.
Ameshakuwa star, kila mtu anamfahamu.
Na ulienda kutoa taarifa kwenye serikali za mitaa ile?
Ndio nilienda.
Kwa hiyo Harmonize ameshatuma mpunga
Ameshatuma mpunga ambao utatufikisha.
ambao utafikisha.
Mpunga umeshaingia, nimeshatoa M-Pesa. Kwa hiyo tutafika salama.
Sawa sawa. Saa ngapi sasa mnaondoka?
Ndio.
Mmeambia saa ngapi mfike kule Zanzibar?
Katuambia tupande boti ya saa 12 asubuhi. Kwa hiyo tutatoka huku saa 10 alfajiri, ndio.
Kwa hiyo saa 1 hivi mtakuwa mmeshafika.
Ndio.
Okay. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Na watoto wako nyumbani sasa wamesemaje? Waona wajaona kawivu hivi.
Hapana, wajaona hivyo, wamefurahi sana. Wamefurahi sana sana na wenyewe.
Wewe utaenda naye.
Ndio nitaenda naye. Nitaenda naye.
Bwana, ndio hivyo bwana, dogo anaenda kutimiza ndoto yake kukutana na Harmonize. Bwana, Harmonize kashavuta waya, safari hiyo. Leo utalala kwanza wewe saa hizi saa 5 na
Mimi sijui hata kaa nitalala. Maana sasa nisikia ametuma hela nikafurahi sana.
Okay. Unamwambiaje kaka Harmonize sasa? Na ukifika kule kitu cha kwanza utamwambiaje?
Namshukuru sana, asante tu mi nampatia asante tu mi sasa nitafika kule. Sijui nikimwona, sijui kama itakuwa aje. Mimi niko naona tu ngezi anatuma tu habari za mzuri mzuri, sasa nitamuona sijui kama itakuwaje.
Kuna watu walisema huyo bongo, huyo dogo ni mbongo huyo, sio mkongo. Ametengenezwa tu kama kutengeneza kiki hivi. Unawaambiaje kwamba wewe kweli ni mkongo lenyewe?
Mimi nikuambia mimi siko mtoto wa huku Tanzania, mimi ni Mkongo.
Sasa wengine walihoji mbona kama Kiswahili chako kimenyooka hivi sana hivi?
Niko mimi juu nimekaa huku nishaweza ongea Kiswahili kia huku nilikuwa sikia kidogo kidogo. Sasa nilifika Kigoma nilikuwa hata sielewi na Kiswahili na kidogo kia huku nasikia tu watu wako sema sema lugha, mimi sijui kama wako sema nini na sijui hata hii 1000 kama ndio wanaita 1000, mimi sijui taka ni makuta ya huku Kongo. Ndio nilitoshaka 1000 francs ya Kongo, 1000 francs. Wakasema kama akanilomba hela ya nani. Juu nilikamataka pikipiki nikamwambia nibebe da. Akanicheka sana akasema dogo sasa unaenda da. Akasema hapana, kuja nikusaidie nikupeleke kwenye utaenda da sasa hivi. Kisema uko ngapi? Niko 2000. Akajikosa 2000 nyo nini? Sema niko na 2000. Nikamwelezea vizuri hii ni makuta ya Kongo. Kongo 2000 ni makuta ya Kongo.
Jamile ni nini? Makuta. Makuta nini? Pikipiki?
Makuta iko pikipiki hela.
Hela inaitwa makuta.
Shaza akanipeleka kwenye ndakatia sa tiketi, asa akanionyesha 10,000, 10,000. Akasema, nikasema hii ni makuta yapi? Ya huku sasa. Inaitwaje? 10,000. Nikisema kumbe inji hazipatane na mimi niko siri makuta ya Kongo na njoo ya huku. Akanielezea akasema hapana, hizi haiko makuta ya huku. Hizi hazitumiki huku. Lazima uzinipatie tu mie, nitaona ngizi ya kuzifanya. Nikamkabidhi. Ndio sasa akanipeleka kwenye treni, mimi nilikuwa hata sijui huku hata na kadogo.
Kwa hiyo akaenda kuchange labda hizo hela ndo zikapatikana hela za Tanzania.
Ndio sasa
Sasa umekaa hapa almost wiki hivi, sijui siku kama 7, pengine hata siku 10 zinafika eh? Siku kama 10 hivi. Maisha ya Tanzania umeonaje?
Nimeona vizuri.
Na ndio ile ndoto yako bado uko kama Harmonize kwambia uwe Mtanzania ukae fresh.
Mimi nezikaa sa shule njoo sasa.
Shule. Sasa shule inafunguliwa, shule umeshapata taarifa inafunguliwa ama bado?
Bado. Mpaka corona, waseme corona kumaradio atangaze imeisha ndo sasa tuende shule.
Sasa watu wana mashaka mpaka leo baba haja kutafuta.
Baba, kuna watu wako namtafuta, sasa atampata ndio wanatujulisha sasa kawa anampata.
Leo hii baadaye inafika saa 10, saa 12 hiyo unaenda kumuona nini, unaenda kumuona Harmonize huko. Baada ya hapo tu utataka urudi tu siku hiyo hiyo ama utamsikilizia ratiba yake atakwambia, ama ukifika kupiga naye self afu ndoke.
Tasikiliza akibaki atanambia.
Na hapo bado unaendelea kusikiliza muziki wa Harmonize? Hapo mzima.
Hapa moto imekwisha.
Ah, betri imekwisha. Betri ndo moto hiyo mzee, imeisha hiyo. Lakini kutwa nzima ulikuwa unasikiliza. Kuna watu walikuja kukuhoja wakakwambia uimbe. Kwa hiyo ndoto yako imetimia.
Ndoto yangu ishatimia. Ni kusema tu pale ndoto yangu ishatimia. Pale niko furaha hii vraiment. En tout cas.
Utaenda kuwasumbua wenzako shule huko.
Huko.
Na hiyo picha itatunzwa. Kama nakuona mzee baba Moses. Moses Katumbi. Sasa katika kumalizia hapa, pengine labda una ushauri gani kwa wazazi na watoto wenyewe, hata na wale watu ambao wanapendwa sana mpaka udogo ametoka huko kumtafuta Harmonize, lakini wapo wengi ambao wana ndoto za kukutana na watu aina mbalimbali. Ujue wadogo hapa Tanzania, sema tuyaombee haya yaishe salama, arudi nyumbani.
Ndio.
Pengine lingetokea lolote hapa. Dogo anasema amepewa hela na baba, lakini watu wengine wana comment pengine dogo ni muuni tu, na haiwezekani baba umruhusu tu mtoto aende nchi nyingine.
Ni kweli, ni kweli. Hata mimi siku ya kwanza kabisa nilimuuliza dogo, nikamwambia dogo, wewe umetoroka nyumbani wewe, mbona ni ngumu kabisa baba kukupa nauli? Eti nenda peke yako, ni ngumu sana kwa mtoto mdogo. Kwa hiyo yani mimi nawashauri wazazi, yani waangalie sana watoto wao. Kama baba yake Moses atakuwa amempa nauli, na mshauri siku nyingine asirudie hicho kitu, kwa sababu ni hatari. Anaweza akakutwa na kitu chochote njiani au hata huko anakoenda, kwa sababu hakufahamu, afu ni mtoto mdogo, anaweza akapatwa na kitu chochote kile. Ya nashauri.
Wewe mwenyewe umeshawahi kwenda Zanzibar?
Sijawahi kufika hata siku moja.
Wewe mwenyewe nafasi ya dogo imekula huko huko mzee anti yake Harmonize.
Dogo ananifikisha Zanzibar.
Na dogo ulikuwa unataka kuja Bongo au vipi? Umeishia bara lakini pia unaenda Zanzibar. Ushawahi kusikia Zanzibar
Nilishawahi tu kusikia Tanzania basi tu mimi.
eh? Sasa Tanzania of course ni kubwa, lakini kama hiyo mikoa nini, kuna visiwa vinaitwa Zanzibar. Kwa hiyo inabidi uvuke maji, utaenda kukutana huko na Wazanzibar huko. Kwa hiyo utaenjoy zaidi. Historia inazidi kuwa nzuri.
Nitafurahi, sijui itakuwaje.
Utarudi tena Bongo? Utarudi tena Tanzania?
Mimi sijui kama itakuwaje tu mimi.
Bwana, sisi tunashukuru sana tuweza kuja kupiga nao story hapo, kama kuaga tunaenda zao Zanzibar, pengine hata mkirudi kama tukikutana inshallah. Lakini sisi tumefurahi kwamba dogo at least ndoto yake imetimia. Basi ende kamuone Harmonize, mambo mengine tumtakie kila la heri, atarudi skuli. Mpaka kakake hapa sijui ni brother au ndio wale wa Kongo kutoka kule Kinondoni.
Sio wa Kinondoni.
Sio Kinondoni.
Sio wa Kinondoni, ni hapa hapa.
Wa hapa hapa. Hebu geuza kamera kidogo tuongee naye. Bwana, nyie kila la heri.
Inshallah.
Wewe ni nani?
Naitwa Richard.
Richard. Umeongea naye Kikongo?
Udogo nimeongea naye na toka siku ya kwanza sister alivyomzuia na sister alivyosema kwamba huyu mtoto asipelekwe, lazima atimize ndoto zake. Na dogo siku ile ambaye anataka kupelekwa, dogo analia. Anasema mama, kama una msaada nisaidie, kwa sababu mimi nishatoa gharama zangu nyingi kuja kumuona huyu Konde Boy, kwa nisaidie. Kwa dada akamsaidia, akasema mimi hiyo nauli ife tu, lakini nitamtengenezea nauli nyingine, mradi atimize ndoto zake. Kwa hiyo dada akamweka nyumbani kwake, chai asubuhi, chakula cha mchana, kila siku, mradi atimize ndoto yake.
Uliongea naye dogo anasoma form ngapi?
Soma darasa nani form 2.
Mtu.
Form 2. Tukamuuliza sana dogo. Dogo wewe Unampenda Harmonize kwa sababu gani? Mimi nampenda tu, nyimbo zake kule Kongo zinapigwa sana. Ukienda kwenye nyumba hii Harmonize, ukienda kwenye nyumba hii Harmonize. Nilikuwa siku nyingine siendi hata shule. Nakaa tu ndani tu nasikiza tu Harmonize basi. Kasa nikamwomba baba hela, baba nataka niende Tanzania. Baba akasema, "We, tulia. Soma kwanza." Sasa alipofika form 2, baba yake akasema, "Go ahead. Chukua nauli, nenda." Dogo amekuja kuja tu from nowhere. Kufika Kigoma akachukua nini, akanunua baskeli, akifika Dar es Salaam anaendesha na anatafuta Harmonize.
Baskeli yake vipi kwanza hiyo?
Baskeli yake ipo Kinondoni.
Itapelekwa huko.
Itachukuliwa kwa sababu yeye mwenyewe anataka akitoka akiruhusiwa na Harmonize, dogo nenda, anachukua baskeli yake aondoka nayo kwao, kwa sababu ile baskeli ilikuja kwa kumtafuta nani? Harmonize.
Bwana, shukrani sana Richard Mwanabia.
Mimi naitwa Richard.
Okay.
Yeah.
Bwana, sasa huyu dogo anatusumbua sana. Oh, Harmonize.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake kabisa.
Wewe pia ni Mkongo?
Mimi mwenyewe Mkongomani. Huyu dogo anatusumbua sana kuhusu Harmonize. Kwa hiyo aende akamuona Harmonize. Kila siku anapiga kelele.
Nitamsindikiza leo huko mpaka
Wanaenda wawili yeye na dada. Inabidi waende kabisa mpeleke huyu aonae naye furaha. Akishamuona nafikiri furaha atakuwa nayo sana. Maana atapiga kelele.
na unaitwa nani?
Mimi naitwa Keshmane.
Keshmane.
Ndio jina langu.
Bwana, imeisha hiyo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.